Na serikali imebuni kamati ya kuongoza mchakato wa kukifanyia mageuzi chuo kikuu cha utalii, kukiwezesha kutoa nafasi kwa wanafunzi wengi wa taaluma ya sekta ya hoteli. Akiongea wakati wa mahafala ya 48 ya chuo cha utalii, katibu katika wizara ya utalii John Ololtuaa alisema kamati hiyo tayari imechunguza mtaala wa masomo na upanuzi wa muundombinu kwenye chuo hicho. Wanafunzi walihimizwa kuangazia zaidi taaluma kwenye sekta ya hoteli ambazo zina fursa nyingi za ajira humu nchini na ughaibuni.
Across the country, but at least I'm very happy that the graduates from this college, a number of them get jobs. Even in the cruise ships, actually, we normally have some cruise ships that have been coming here to look for graduates to be able to be enrolled. Our airway, I mean our airlines, our hotels and so on. So the market is there. The council is even expanding. Very soon they'll establish another Kenya Utalii College in Narok County, which will of course be able to admit students there. We have another very big college that we are almost finalizing in Kilifi County.
We are optimistic about the increasing absorption of Kenya Utalii College graduates in the job market, and we continue to work towards ensuring that these opportunities continue to grow.
We are usually offered the attachment, so that gives us the chance to be retained in 5-star hotels, and therefore we work there, and also you can get your own business openings.